Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji kwa kuchagua Tabibu TV. Karibu sana sana. Kipindi hewani kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Your one and only show ambayo inakukutanisha wewe mtazamaji wangu na msanii yako yote wa hapa Tanzania. Lengo kuja hapa kupiga story na mambo kadha wa kadha. Karibu sana. Najua hapo ulipo basi utakuwa unasubiria kwa nguvu zote kufahamu leo ndani ya Msanii na Mashabiki tutakuwa na msanii gani, lakini pia tutakuwa na shabiki wa msanii gani. Naomba nisikuchoshe. Sasa hivi basi naomba shabiki wa msanii popote ulipo upate kuingia ndani ya studio za Tabibu TV. Karibu sana.
Asante.
Mambo vipi?
Mzuka.
Mzuka, ume look gorgeous.
Yeah, okay. Thanks.
Niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Cisco B, Cisco Mwana.
Okay.
Natokea Tis King, Team Selector, kama Selector.
Commenten.
Yeah.
Okay, niambie. Na jina lako hiyo AKA nani?
Cisco B, Cisco Mwana.
Ah, Cisco B.
Yeah, Cisco B. Yeah.
Okay, Cisco B, nataka uniambie sasa. Wewe ni shabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania mimi ni shabiki wa G Warawara.
G Warawara.
Yeah.
AKA?
AKA G Nako.
Okay.
Hivyo.
Niambie kwa unampenda sana G Nako.
Nampenda G Nako kwa sababu mimi namuona kwangu mimi naona ni msanii ambaye yuko on time kwanza, kutokana na improvement zake kwenye muziki wake kuanzia nimeanza kumfuatilia mpaka sasa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo naweza nikasema pia ni role model wangu kulingana na misingi ambayo mimi ninayo kwake yeye.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Okay. Na unaifahamu nyimbo yote ya G Nako?
Nafahamu nyimbo nyingi za G Nako, lakini mimi naweza kutajia mbili tu, ambayo moja nilipenda sana OG na ya mama ye, wanasema mama ye, mama yoyo, mama yoyo, okay, mama yoyo na Like Me pia ni nzuri.
Mhm. Mm. OG. Mama Yoyo. Mm. Mm. Okay.
Of course mimi sitegemeagi kuona kitu kibaya kwa G Nako.
Oh, ah!
Yeah.
Okay. Na ikitokea kuona naye sasa hivi utafurahi sana?
Nitafurahi sana kwa sababu ujue siku zote yani kitu ambacho unakipenda kwenye moyo wako.
Mm.
Kwa hiyo ikatokea, kwa mfano wewe unapenda labda mafanikio ikatokea, sidhani kama utakasirika.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitaenjoy, nitajisikia vizuri sana.
Yani kweli.
Yeah.
Okay, ule kuona naye?
Nishakutana naye mara kadhaa kwa Message Selector, sehemu nyingine tofauti tofauti, kwa producer moja aitwa Ludigo.
Mm. Mm.
Kwenye msiba wake pia wa huyu producer nilikutana na G Nako na weusi yani in general.
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, shukrani.
Yeah.
Basi tuendelee kukaa.
I know.
Naam, tunaendelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki, na leo tuko na shabiki hapa wa G Nako Warawara.
Yeah.
Sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kumkaribisha G Nako ndani ya studio za Tabibu TV. G Nako, popote ulipo, karibu.
Alright.
Yeah, inakuwaje?
Inakuwaje mzee?
Nako sana.
Niambie. Shwari.
Full mzee.
Uko fresh?
Kama kaa.
Na vipi eh?
Yeah, shukran.
Karibu sana kapo.
Oh.
Karibuni sana.
Asante.
Okay. Mpenzi mtazamaji, hawa ndo wageni wangu siku ya leo. Niko na G Warawara G Nako, lakini kwa pembeni pale niko na shabiki anafahamika kwa jina la Yes.
Cisco Mwana.
Yeah, tutaenda kuongea mengi sana katika kipindi hiki. Hawa ndio watu ambao wanapendana na tumeamua kumsurprise G Nako hapa. Alikuwa ajui ameingia, lakini hakufahamu kama shabiki wake yuko ndani ya studio. Hebu niambie G Nako, umejisikiaje kukutana na shabiki wako?
Mm. Yeah, ina. Unajua unapokutana na mshabiki afu unakutana naye kwenye TV, alafu mtu ambaye anakuzimia unakutana naye kwenye TV, inakuwa live, unaona kabisa mwamko wake.
Mm.
Inaleta faraja.
Okay.
Yeah, sana.
Okay, na kaka, kwa upande wako unajisikiaje kukutana na G Nako face to face?
Mimi najisikia vizuri kiukweli kwa sababu najua kwamba licha tu ya kuonana naye kuna vitu vingi sasa naona kama nitavijua
Mm.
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 ambavyo vingine ambavyo sikuvijua kulingana na kazi zake na umbali, naweza kumhoji maswali ambayo mimi nilikuwa
Mm.
Yeah.
siyajui. Kwa hiyo ni faraja kwangu pia.
Okay.
Yeah.
Iwe milele mama yo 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 yo, iwe milele mama yo. You rock my world, you rock my world. Your color is like cocoa, cocoa, cocoa butter girl. You rock my world.
Rocking it, baby.
Dunia yangu mama yo.
Check it. Muda na turuhusu tupete, hang'ang'ani pete, hana hizo pepe, namjaza mabusu si mateke, mrembo teketeke, hatuandiki mate, uliza mwanangu John Mseke, kanipeleka haya na paa bila ndete.
Paa bila kete, mtani habari tete, niko mbali na vicheche, vicheche havimpendi, kumteka mtoto wa kiuni ni cheche. Cheche tuko na baweza geuka nguva ama pweza. Nipo gereza la mahaba, ni dhati unankumbusha michezo ya kibaba baba, mama. Ah, your colors like coco, oh, ni drama, namchanganya mnako, oh my God.
Iwe milele mama yo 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 yo, iwe milele mama yo. You rock my world, you rock my world. Your color is like cocoa, cocoa, cocoa butter girl. You rock my world, dunia yangu mama yo.
Rocking it, baby.
Na mpenzi mtazamaji, hawa basi ndio wageni wangu siku ya leo. Niko na G Nako lakini niko na shabiki wa G Nako. Sasa hivi basi tunaenda kupata historia fupi ya G Warawara. Twende tukapate historia.
Jina halisi kabisa inaitwa George Sixtus Mdemu. Sisi ni Wahehe. Wala mbo wanasema kutoka Iringa huko. Yeah, na dada wawili, na dada wangu wa kwanza and then nafuata mimi and then na dada mwingine ambaye ananifuata mimi. Yeah. Na mziki rasmi nilianza kufanya nilipokuwa, tuseme kwetu kulikuwa kuna babangu mimi ni mwanakwaya, mamangu ni mwanakwaya, kwa hivyo mziki ulikuwepo. Lakini rasmi kuingia kwenye biashara ya mziki nilikutana na Bunako wakati tunaanzisha group la Nako Tunako kipindi hicho. Tulikuwa tunasoma shule inaitwa Nanga Technical. Tulikuwa tunasomea mambo ya ufundi, mimi nilikuwa nasomea umeme wa magari, Bunako alikuwa anasomea gari kiujumla, yani magari kiujumla. Mimi nilikuwa nimemtangulia Bunako shule. And then yeye tayari alikuwa ameshaanza na group ambayo alikuwa anafanya na mshikaji wake mwingine anaitwa Remi. Kwa hivyo tulipokutana shule ikawa rahisi sababu yeye, mimi nilikuwa mtu wa muziki na yeye alikuwa mtu wa muziki, kwa hivyo tukakutanishwa na muziki kwa pamoja kwenye matamasha na vitu kama hivyo. And then tukawa pamoja kwa sababu pia tulikuwa tunafahamiana kutokea Arusha wote. Tukatengeneza group inaitwa Chronic Mob. And then baada ya Chronic Mob tukakutana na Lodize. Lodize alikuwa kwenye group inaitwa Who Squad pamoja na JCB na mshikaji mwingine anaitwa Spark. Tukatengeneza Nako Tunako sasa. Tukawa Nako Tunako pale ndo mpaka Weusi.
Shukran sana.
Yeah. Nafikiri kwa ufupi itakuwa imeeleweka.
Imeeleweka. Asante sana. Huyu ni G Nako. Naamini kabisa kama wewe ni shabiki wa G Nako basi ambaye uko nyumbani lakini hujawahi kufahamu alianzia wapi, masuala ya elimu na kadhalika, utakuwa umeshafahamu. Lakini leo utaenda kufahamu mengi sana kuhusiana na yeye katika kipindi hiki cha Msanii na Mashabiki. Wageni wangu karibuni sana.
Asante, asante.
Okay, sasa hivi basi mpenzi mtazamaji, kinachofuata ni kile kipengele cha maswali. Tunaenda kumuuliza maswali kadha wa kadha, especially ya afya na vitu vingi vingi.
Okay.
G Nako.
Afya tena.
Tabibu TV.
Okay.
Okay, G Nako, umetuelezea story yako kwa ufupi lakini umeniambia kuwa kundi lenu la mwanzo lilikuwa ni Nako Tunako.
Yeah, mwanzo kabisa nilikuwa na Bunako kwenye Chronic Mob. And then ikatoka kaenda Nako Tunako.
Okay, ikatoka ikaenda. Yeah, na sasa hivi Weusi.
Nako Tunako ndo group ambalo lilifanya vizuri sana before Chronic Mob. Chronic Mob ilikuwa kama foundation and then Nako Tunako.
Yeah. Na sasa hivi Weusi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini still Nako Tunako ipo inafanya kazi na yenyewe kivyake kwa sababu Lodeza anafanya kazi zake, Bunako anafanya kazi zake.
Ah, okay.
Weusi ni kama kampuni.
Weusi ni kama kampuni. Okay. Sasa kwa upande wenu, kwa nini labda mnabadilisha badilisha majina hiyo?
Sio kubadilisha majina, hamna jina lolote lilobadilika. Mimi ni G Nako naitwa.
Okay.
Na Nako Tunako ipo.
Ah, wewe ni jina.
Weusi ni kampuni ambayo inafanya kazi ya River Camp pamoja na Nako Tunako, ambayo mimi nafanya kazi pia Nako Tunako.
Okay. Okay.
Okay. Kwa
Katika mziki wako ambao unakufuatilia mimi tangia unaanza ile, nimeona nyimbo zako Mama Yoyo imekuwa ni nyimbo ambayo ni ya mapenzi na kuna nyimbo chache ambazo umetoka kidogo, lakini nyimbo nyingi sana unaimba za mapenzi. Labda ni kwa nini unaimba nyimbo za mapenzi?
Sio kweli.
Ah, ndio nijibu.
Nafikiri nyimbo yangu moja tu ndio nyimbo yangu ya mapenzi. Nyimbo yangu nyingine iliyofuata ni OG. Nyimbo yangu nyingine na Laini. Nyimbo nyingine ni Arosto. Nyimbo nyingine Arosto actually sio mapenzi moja kwa moja.
Arosto nahisi kama ni ya mapenzi.
Arosto, situation ya Arosto ilikuwa ni kwamba umeenda club, umemkuta msichana, umemtamani, Ukawa unaharakisha yale matamanio yako kwa yule msichana.
Mm.
Umeona?
Okay.
Mwisho wa siku unakuta sio kila msichana ambaye unamkuta club anaweza akawa kwenye situation ambayo wewe upo.
Mm.
Yaani kwamba ukimwona tu msichana club unajua ni msichana ambaye unaweza ukamchukua au kaondoka naye, unajua.
Mm.
Na unakuachia arosto sasa. Arosto ni ile ya kukosa kitu.
Ah.
Kukosa kitu.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, basi naamini kwa sababu maswali mengi sana kwa naulizwa kuwa hii ya Losto, kuna hiyo Mama Yoyo imekuwa ni nyimbo kwa za mapenzi mapenzi. Kwa
Lakini pia sio mbaya kwa mapenzi, kwa sababu mapenzi ndio yametuleta duniani.
ni kweli.
Mm.
Ni kweli. Shabiki pale una swali gani?
Mimi nina maswali mengi ya kumuuliza, lakini naomba tu nianze na moja labda.
Mm. Okay.
G Nako, labda mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji kujua.
Mm.
Nikiangalia sasa hivi kwenye game ya mziki na zamani kuna utofauti kidogo.
Mm.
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 Utofauti wa kazi na game yenyewe imechange vile vile.
Mm.
Lakini tukimwongelea G Nako tunamwongelea ni mtu ambaye tayari yani watu wanatambua kama ni msanii mzuri. Kwa
Mm.
Mm.
mimi naweza nikasema kama Chorus Killer, lakini tuko mobu la Watanzania pia wanajua hivyo, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Labda tu nikuulize, kuto kuwepo kwa tuzo za Kili mwaka jana na mwaka huu, wewe inakuathiri vipi? Tukiangalia labda ingewezekana ungekuwepo kwenye nominees, sio? Eh?
Mm.
Mm.
Labda ungechukua tuzo. Kwa hiyo kwa upande wako inakuathiri vipi kuto kuwepo kwa tuzo za Kili?
Nafikiri sio mimi tu,
Yeah, okay.
Mm.
inaathiri kwenye mziki kiujumla, sababu zilikuwa tuzo kubwa,
Mm.
Ndio.
zilikuwa zinaleta chachu kubwa kwenye mziki, na nafikiri zilikuwa ni moja kati ya tuzo kubwa pia Afrika.
Mm.
Kwa hivyo pia utakuwa unaona kwamba ni tuzo ambazo zilikuwa zinatutangaza pia vizuri kimataifa.
Afrika, sure.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kutokuwepo kwa tuzo kuna athiri sehemu kubwa sana ya tasnia yetu, na
Mm.
Sasa.
nafikiri kama BASATA pia wanaliona hilo, nafikiri inabidi walifanyie kazi mapema sana, kwa sababu tunahitaji tuzo ziwepo nyingi, kwa sababu tuzo kwa namna moja ama nyingine huwaga zinatutangaza kimataifa,
Yeah. Okay.
Yeah.
vile vile zinaleta chachu pia kwenye mziki, na msanii pia anapofanya kitu kizuri inampa hamasa, kama kuna kitu fulani atakuwa anakiona kiko mbele yake.
Yeah.
Mbele yake,
Mm.
Yeah.
sure.
Okay. Kwa ushauri, naona swali lako nzuri. Kwa ushauri wako unatamani tuzo zirudi za Kili.
Of course, so zizuri, so tuzo za Kili tu zinatakiwa zirudi,
Okay.
Mm.
zinatakiwa ziwepo tuzo nyingi, yani kampuni nyingi zinabidi zishiriki kwenye mchakato wa tuzo.
Mm, okay.
Okay.
Yeah.
Na kwa upande wako wa tuzo pamekuwa na changamoto nyingi sana. Wengine wanasema sometimes wale ambao wanashinda wanakuwa wa deserve.
Mm.
Kwa upande wako unaongeleaje hilo?
Unajua tuzo ni kitu cha mashindano, na kitu cha mashindano always kunakuwa kuna changamoto nyingi.
Okay.
Kwa hivyo na unajua kwenye ushindani huu anapochaguliwa namba moja, mnakuwa mnapigilia namba moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anapochaguliwa mtu mmoja lazima unajiona kama na wewe pia ulistahili kuwa namba moja.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo mchakato wa mashindano unakuwaga tu hivyo, haukosekani vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
G Nako kuna nyimbo, kuna aina nyingi za muziki.
Mm.
Lakini wewe ni hip hop. Unajua eh?
Mimi nafanya kila muziki.
Ah, unafanya kila muziki.
Na rap,
Ah, okay.
naweza kuimba, naweza kufanya pia kitu kingine ambacho maybe sijakigundua, ambacho labda Mungu bado hajanionyesha.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kila kitu ambacho naweza kukifanya kupitia kipaji Mungu alichonipa, nakifanya.
Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Yeah, naweza kukifanya.
Okay, lakini mara nyingi vitu unavyofanya unafanya, yani kwa muziki unaofanya naona unafanya sana hip hop.
Yeah.
Yeah. Labda mm.
Na rap sana. Unajua hip hop ni ile rap ipo kwenye hip hop.
Mm.
Hip hop,
Mm.
Yeah.
sawa.
Mm, okay. Kuna swali hapo linakuja. Kuna wasanii ambao walishawahi kuimba, sina haja ya kuwataja majina na mimi nafahamu kwa kabisa, walisema hip hop kwa Tanzania hapana. Kwa upande wako wewe kama unafanya hip hop na una rap, unaweza ukaliongeleaje hilo?
Hiyo nafikiri ilikuwa ni swala la siku nyingi sana.
Lakini mm,
Ni swala la siku nyingi, na ukijaribu tu kuangalia kwa haraka haraka, kwa mfano, naweza nikakwambia nyimbo za rap ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi.
mm, mm,
Nyimbo ya Darasa.
mm, yeah.
Okay.
Ni nyimbo ambayo imekuwa namba moja nafikiri kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Okay, nyimbo ya Joh Makini, Waya.
Mm, waya.
Okay, nyimbo ya JMO Nisaidie Kushare.
Mm,
Okay.
Okay, nyimbo ya Mazoea ya Billnass.
mm,
Binafsi.
You know.
Yeah,
So ni mziki ambao unafanya vizuri, isipokuwa watu wana huo mtazamo tu kwamba mziki wa rap ufanye vizuri kwa sababu ni mtazamo ambao umetengenezwa,
ni kweli. Mm.
Okay.
kitu ambacho sio cha kweli.
Okay.
Na wala mimi sipendagi sana yani situation ya kuzungumzia kwamba rap ni mziki ambao unaonekana hauzi, kwa sababu ndio namna ambavyo pia mashabiki pia wanachukua hivyo hivyo kwamba rap ni mziki ambao hauzi, na pia tunakosa pia wakati mwingine unajua kuna watu wanakuwa na passion na rap.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hivyo anaposikia vitu kama hivi mara nyingi vinakuwa vinamdiscourage. Yeah.
Mm, ni kweli shabiki swali.
Mimi na swali moja katika ufanyaji wako wa kazi.
Yeah.
Tumeona track zako nyingi nzuri, collab zako kadhaa kwenye machorus nini na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Mm.
Nilikuwa nataka kujua unafanyaje kazi, yani especially kwenye kazi zako binafsi.
Mm.
Yaani ni njia gani inakufanya wewe kupata ngoma kali zaidi? Ni kuandikia nyumbani ukaenda na idea yako kwa producer, au uende kwa producer ukute beat uandike hapo hapo?
Yeah, mi mostly nafikiri kazi zangu nyingi ambazo nimezitengeneza ninaandikia studio. Mara chache sana nakuwa naandika nyumbani.
Studio. Okay.
Either way maybe naweza nikaenda studio nikapata vibe, nikachukua kitu ambacho natoka nacho studio nikaenda kukiandika.
Andika. Ni producer gani wa upcoming au hata mastar ma legend wetu ambao hujawahi kufanya naye kazi lakini unatamani and one day nifanye naye kazi kulingana na touch zake, aidha kuna kazi hata mbili tatu zimekuvutia unatamani?
Mfanye kazi.
I don't know. Kwa my legend, nimeshafanya kazi na maproducer nafikiri mostly wakubwa wote nimeshafanya nao kazi.
Okay.
Lakini ambao unawish kufanya naye kazi.
Sababu nimeshafanya nao kazi tayari.
Okay.
Umeona?
Wote.
Oh.
Yaani mostly yani wote nimeshafanya kazi. Yaani nimeshafanya kazi na wote, nimeshafanya kazi na P-Funk. Nimeshafanya kazi na Marco Chali, nimefanya kazi na Hami B. Yaani nimeshafanya kazi, yaani nimefanya kazi na maproducer wakubwa wengi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Ah, sawa.
Tunarudi sasa katika ile swala la nyimbo yako Maole. Umeona?
Yeah.
Mimi hiyo Maole, yani okay, ni bonge la ngoma, lakini kwa upande wangu lina maana gani Maole?
Maole maana yake, maole ni Kiswahili cha mtaani. Maana yake maole.
Mbona sijai kuisikia?
Register tuseme.
Hujakisikia kwa sababu labda utakuwa hakijafika mtaani kwenu.
Tuambie ina maana gani?
Maole maana yake ni my all.
Ah, my only.
My all, my all. Kila kitu changu yani, my all, my everything.
Ah, okay. Okay.
Maole.
Okay.
Yeah, sisi Arusha wana msemo wanasema niekee maole, yani ni kwa mfano labda umeenda kwenye kiepe labda.
Kila kitu.
Niekee maole ni yani ndo unawekea sijui tomato, nini, pilipili, kila kitu.
Kumbe ina maana hiyo. Okay. Sasa hivi tunaona ubadilika. Tumetoka katika Maole tumekuja katika Like Me. Kwanza mimi nijuza nikajua umeokoka ndugu yangu.
Hapana. Hapana, namtukuza Mungu tu.
Good.
Na kumtukuza Mungu so mpaka uwe labda umeokoka.
Okay.
Kumtukuza Mungu ni kitu ambacho tunakifanya siku zote na inabidi tukifanye siku zote.
Okay.
Ukiamka, ukitaka kufungua kipindi, every time. So hata nikiwa studio ninapojisikia kutengeneza nyimbo ya kumtukuza Mungu, hamna kitu kinachonizuia kufanya hivyo.
Ni kweli.
Like Me ni idea tofauti sana kwa mimi nilivyoiona yani.
Yeah.
Nilikuwa napenda kujua kwamba inspiration yake ilitokea wapi, kwamba ni maisha ambavyo wewe umeishi ukahisi labda saizi labda mimi ni mzima, kuna watu wanaumwa huko. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Exactly. Exactly. Kuna vitu vingi. Kuna vitu vingi. Unajua wakati mwingine idea yenyewe jinsi ilivyokaa ni idea inayosema kwamba yani ujihisi wewe ni mtu mwenye bahati kwanza kuwepo kuna duniani tu ama kuwa na ile pumzi ya uhai. Lazima ujihisi mtu mwenye bahati kwa sababu watu wanadondoka kila siku.
Kila siku sure.
Watu wanapata shida. Kuna watu wakati mwingine mtu anaweza kuwa analalamika nina shida, lakini kuna watu wana matatizo zaidi yako.
Zaidi yako sure.
Kwa hiyo popote pale ulipo inabidi tu unamshukuru Mungu na ujione kwamba wewe ni mwenye bahati.
Nimeiona video vizuri sana. Lakini kuna shots fulani nimeona kuna jeneza pale, alafu mwisho wa picha tena nikaona umekaa kule mnako, na end of ile project ile, I mean ile video nikaona ile jeneza limejifunga, alafu nikahisi kama kuna mtu ndani yake.
Baba, hey.
Changamoto gani ambayo kwa kweli umekutana nao? Maanake tunajua mtaani watu wanasema unajua kukaa kwenye jeneza ni kama kujitabiria kifo muda mwingine.
Hapana.
Watu wako hivyo.
Kabisa kwanza kifo kwanza ni Mungu anapanga.
Yeah.
Unaelewa. Alafu jeneza, yenyewe kama jeneza, yeye ni mbao tu.
Lakini tumetishana, mwenyewe nimeogopa.
Mafundi wanatengeneza majeneza daily. Yaani kuna mafundi kila mahali wanatengeneza majeneza.
Na sure.
Umeona? Na nafikiri kwenye kutengeneza I mean picha, yaani kuleta audio kuja kwenye picha, kutengeneza script za design ile, nafikiri tu tumechelewa kwa sababu vitu kama vile vinafanyika kwenye movie mara nyingi tu tunaviona.
Yes.
Yeah.
Hatuviogopi mpaka vinapokuja kutokea labda kwenye mziki kama hivi, na ni kwa sababu labda kwenye mziki vimechelewa. Lakini kwenye jeneza labda kitu cha tuseme labda kigeni sana nilichofanya pale ni kurap ndani ya jeneza ama kuimba ndani ya jeneza. Yeah.
Okay.
Lakini sio kitu cha kutisha, ile ni mbao tu, mimi nimeingia ndani.
Baba, hiyo sio mbao, tutarudi.
Ile ni mbao.
Asante mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki. Naona shabiki wa leo ana maswali mengi sana, lakini tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na maswali.
Ya safi.